Chino wana one.
Siwache nikutoe.
Four.
Ah.
Ah, okay, 1, 2, 3. Hello guys, it's your girl NANDY K, the African Princess, with this black man here.
Hapana, ngoja, hapana.
WILLY PAUL pamoja na NANDY ni kama washajua kwamba wao wana fan base kubwa sana, hivyo waendelee tu kushirikiana kwa sababu kila kitu wanachokifanya siku zote kimekuwa na mwitikio mkubwa kwa mashabiki zao. Sasa huenda tukapokea kazi mpya kutoka kwa WILLY PAUL pamoja na NANDY. Hii ni kwa mujibu wa posti zilizofuatana za msanii kutoka Kenya WILLY PAUL kuhusiana na ngoma yake mpya. Lakini pia we all know kwamba WILLY PAUL hivi karibuni amesema yeye ndo msanii namba 1 kwa pale Kenya. Na leo sasa alichokiandika leo, leo alichokiandika sasa ndo kinanipa maswali mengi sana sana sana. Kwanza kabisa alianza kuposti tangu ilikuwa hizi picha, naona alianza kuposti tangu siku 6 zilizopita. Alianza kuposti a picture akiwa amevaa shati limechanika, alafu akaweka caption inayosomeka hivi: mtanikumbuka wadau, akaweka emoji ya kulia. Picha ya pili siku 5 zilizopita akaandika yatapita. Picha ile ile ila sema hii anakimbia, akaweka emoji za kulia. Alafu picha ya tatu ni siku 4 zilizopita akaandika ZUWENA rudi home, akaweka emoji za kulia. Huyu ZUWENA anaonekana anakimbia huku, huyu yeye anamkimbiza, alafu akaandika ZUWENA rudi home. Picha ya hii ni picha ngapi? Ya kwanza hii hapa, ya pili, ya tatu, ya nne akaja kuandika ni kama anaongea na ZUWENA huyo. ZUWENA ametupa kisogo hapa. Ameandika after listening to story ya ZUWENA I had to put the same ZUWENA kwa song. I don't see any problem fame. Take it easy. It is never that serious. Yes. Anasema baada ya kusikiliza story ya ZUWENA akaona anatakiwa amweke ZUWENA huyo huyo kwenye wimbo. So haoni tatizo lolote hapo, na anasema chukulieni tu kawaida, hakuna kitu serious sana kwenye hilo jambo. Lakini pia kwenye picha nyingine amekuja kuandika I paid my ZUWENA 2 million Kenya shillings, sio ile ya Tanzania, to play this role. Eish Poze akiwewe. Kwa wale mliosema nimecopy shock on you, semeni ngwe sai sai nionyeshe sura ya ZUWENA wangu. Fame ni mrembo times 5 ya yule mnayemfikiria. This year is the year manze. WILLY PAUL alichokisema ni kwamba amemlipa ZUWENA wake milioni 2 za Kenya, sio za Tanzania, kwa ajili ya kucheza hiyo role ya ZUWENA. Anasema Poze akiwewe. Kwa wale wote ambao wamesema amekopi, nafikiri amekopi kwa DIAMOND PLATNUMZ, anasema shock on you. Mshangae wenyewe. Anasema semeni ngwe saa hii saa hii atuonyeshe sura ya ZUWENA wake. Familia. Anasema ni mrembo mara 50 ya yule mnayemfikiria. Anasema huu mwaka ni mwaka manze. Kwenye picha nyingine ndo akaja kutuonyesha sasa sura ya huyo ZUWENA wake. Amemposti NANDY. NANDY kaweka dole hivi anacheka, alafu yeye yuko pembeni akaandika shock on you, here she is NANDY. This one is big. I stayed celibate for this one. More info coming. Akamtagi NANDY pale. NANDY amekuja ku comment hapa akaandika kienyeji hit song. Yaani kaandika kienyeji alafu kacheka alafu kaandika hit song. Nafikiri muonekano wake hapa ni muonekano fulani hivi wa kienyeji yenyeji. Nikisema kienyeji si mnanielewa. Kwenye hii picha nyingine WILLY PAUL amekuja kupost alafu akaandika ata smile sipati kisa sina pesa. Akawa analia, akamtagi NANDY akaandika da NANDY haja, sijaona comment ya NANDY. Alafu pia akapost a video clip alafu akaandika she insulted me and I didn't take it lightful fame. Akamtagi NANDY akasema mbona ulinitusi mimi? Lakini kwenye hiyo video nito nimekuwekea mwanzoni kabisa kwenye hii clip, Anasema NANDY anasema sijui niko na huyu mwanaume mweusi, nafikiri hilo ndo amelichukulia kama tusi. Alafu post ya mwisho akasema this Friday tunawazika wote wenye matalanta ya ajabu, matalanta ya kuadhiri maisha ya binadamu. Next post will have the title of the song. Keep being patient fame, I got you. Oh yes, that's WILLY PAUL kutoka Kenya. So yeah, wana ngoma mpya na NANDY na itatoka Ijumaa hii. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na WILLY PAUL kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu anasema this year is the year manze. Aye, mimi nasubiri tu nione jina la ngoma, lakini pia ngoma yenyewe itavyokuwa. WILLY PAUL na NANDY wana historia nzuri kwenye kolabo. Walianza na Njiwa, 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 wakaja na Hallelujah, utasema hallelujah, hallelujah.
Utaona ni ngoma zote ambazo zimefanya vizuri, zime hit different kwenye nchi yetu na nchi yao. Sasa hii inayokuja I don't know itakuwaje, lakini unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na sisi, lakini pia kurasa zao za Instagram na YouTube zao. Ijumaa hii wanatoa dude lingine mzee, itakuwa ni ngoma kali I'm sure, kwa sababu ya kolabo zilizotangulia kutoka kwao. Haya, mimi naitwa Sarafina Jerry. Ndio, mimi ni Binto Jerry. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official, and this is E Trending ya Rick Media, just like that.